Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu zangu na wapenzi wa dawa zangu, pete zangu, fimbo na kadhalika. Leo nawaleteni ofa. Ofa hii ni ofa mzuri kabisa ambayo itakupa wewe ka afueni ili uweze, nahitaji kila mmoja aweze kupata vitu vya Babu Haji Soda ya Ngeni. Waweja sana. Na katika ofa hii itajumuisha elimu ya viumbe, uchawi wa zamani namba 2, 3, 4, 5, Red Book, Magic nini na kadhalika, fimbo na pete inshallah taala. Lakini kabla sijaendelea na ofa hii, ninatoa dawa kidogo. Dawa hii ni kwa wale ambao wana mikosi ya hatari iliyoshindikana. Basi inshallah taala chukua vitu vifuatavyo, tengeneza dawa hii, itakusaidia sana sana tena sana. Dawa hii itakusaidia katika kuondosha mabalaa, nuksi na kadhalika, na pia vile vile kuweka mambo yako kuwa super super deto. Waweja sana, asante sana. Kwanza tuanze na ofa yetu, halafu pia tuje katika dawa yetu hii mzuri kabisa ambayo inaweza kukusaidia katika majambo yako mbalimbali. Na pia vile vile nawatangazia kuwa kuna dude moja kubwa sana ambalo limetoka, kitabu ambacho kina kurasa 666. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kina maajabu makubwa kabisa ndani yake kuliko vitabu vyote. Dude hili ni dude ambalo kwa hakika kila mmoja atafurahi na kusikia uzuri kabisa kupata vitu kutoka kwa Babu Haji Soda ya Ngeni. Waweja sana. Kwanza kabisa ofa yetu ni kitabu cha Elimu Dunia, kinauzwa 150,000, lakini utakipata kwa shilingi 100,000. Na kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 2 kinauzwa shilingi 50,000, utakipata kwa shilingi 40,000. Kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 3 kinauzwa shilingi 70,000, utakipata kwa shilingi 55,000. Kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 4 kinauzwa shilingi 100,000, utakipata kwa shilingi 70,000. Kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 5 kinauzwa shilingi 150,000, utakipata kwa shilingi 100,000 kamili. Na kitabu cha Miujiza, kitabu cha Miujiza utakipata kinauzwa la 1,500,000, utakipata kwa shilingi 700,000. Kitabu cha Red Book kinauzwa shilingi 700,000, utakipata kwa shilingi 350,000. Pete ya jicho inauzwa shilingi 500,000, utaipata kwa shilingi 300,000 kamili. Pete ya sako inauzwa shilingi 250,000, utaipata kwa shilingi 150,000, umetolewa laki nzima gumidi. Pete ya ring inauzwa 150,000, utaipata kwa shilingi 100,000 gumidi. Fimbo ya sarabanda inauzwa 400,000, utaipata kwa shilingi 200,000 bila senti, na kutumiwa ni ofa pia. Ukituma kama wala labda uko mbali na ofa unapata ya kutumiwa mzigo bure. Fimbo ya sarabanda hiyo na vingine vingine hivyo vyote. Fimbo ya dragon shilingi 300,000, lakini utauziwa kwa shilingi 200,000, unatolewa 100,000 mzima kabisa. Asante sana kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni. Omeja sana. Na pia vile vile usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo. Sasa masomo yanataka kuanza, masomo kunki. Masomo konki kabisa, waweja sana. Na narudi katika dawa yangu, dawa ya kuondosha mikosi, mabalaa na kumrudishia mwenyewe mwenye kukufanyia mabalaa hayo. Kwanza kabisa natakiwa utafute majivu yanayotokana na kuni za mafigani.
Majivu yanatokana na kuni za mafigani, kwa sababu mafigani kunaingia kuni za aina mbalimbali. Basi yale majivu ambayo yameshapoa kabisa, kusiwe na moto, chukua yale majivu, kusiwe na moto kabisa, chukua yale majivu, alafu majivu hayo chekecha vizuri, pate unga, alafu chukua kitunguu saumu, ponda ponda, tia katika ndoo ya maji pamoja na majivu hayo, pamoja na punje za chumvi ya mawe, tia humo. Inshallah taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, tumia dawa hiyo kwa kuoga. Unaoga namna gani? Loweka katika ndoo yako ya maji, kisha iache hiyo ndoo ilale na hayo maji. Ndoo hiyo wakati wa mbalamwezi ni mzuri zaidi, ilaze nje, alafu kisha amka alfajiri kabla hujaongea na mtu yeyote. Na siku hiyo usile mambo kama upendo nao, usile mambo ya upendo. Basi amka alfajiri, kaoga dawa hiyo kwa kunuia kwamba wewe jivu, kila mmoja amekwisha alishatumia chakula ambacho kimepikwa na kuni. Kwa hiyo na mimi kama aliyenifanyia ubaya au kunifunga au kunifanyia jambo lolote baya, naliondoa kwa kutumia majivu haya. Dawa yake ibadilike kwa jivu na imurudie mwenyewe. Asante sana. Dawa hii kidogo nisahau, unachukua na limao tatu. Limao hizi tatu utazikata katikati, unakamulia yale maji yake. Asante sana. Kwa hiyo inakuwa ni limao, kitunguu saumu, majivu pamoja na chumvi ya mawe, vinakuwa vitu vinne. Tia katika maji, iache ilale, halafu alfajir amka kaoge maji hayo, hakika utanipa majibu. Asante sana, wabeja sana kuendeleka soda ya ngeni. Asante sana, masomo yanaendelea na tutaendelea kujuzana mambo mengi mbalimbali. Na kwa wale mnaobipu wataalamu, sasa tunataka tuwaanzishie dozi. Mtu unakwenda kwa mtaalamu, unatoa pesa, unaanzishiwa tiba, kabla haijaisha au haijaanza unasema nimegairi, nirudishie pesa yangu. Kama wewe sio mchawi, basi kuna shida unayo, ila mtashughulikiwa, kwa sababu na sisi ni hospitali kama wengine, na sisi ni hospitali kama hospitali zingine. Unapokwenda hospitali huwezi kusema kwamba mgonjwa wangu amededi, nirudishie hela yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mjichunge sana wenye kwenda kubipu wataalamu, sio vizuri. Hizi ni kazi kama kazi zingine. Asanteni sana kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni. Hayo ni mashtaka ambayo yapo, kwa hiyo yatashughulikiwa. Mwaweja sana. Kumiri Soda ya Ngeni.